Kirefu cha Tanzania Music Foundation. Tumeungana ili kuadhimisha siku ya muziki kimataifa ambayo huadhimishwa kila tarehe 1 mwezi wa 10. Najua watu watajiuliza kwa nini makumbusho na TAMUFO na muziki. Watu hawaelewi. Makumbusho hii kwa asili ni makumbusho ambayo inahifadhi historia ya nchi yetu. Na tunapoongea historia ni kuanzia kipindi kabla ya ukoloni, wakati wa ukoloni na baada ya uhuru. Na katika kipindi chote hicho Watanzania hawa au wananchi hawa wamekuwa na tamaduni zao. Na moja ya kipengele muhimu cha utamaduni ni muziki. Tunao wanamuziki nguli ambao wengine sasa hivi wamesahaulika, lakini kazi zao kwa kweli zilisaidia sana taifa hili kujenga umoja, kujenga uzalendo, kuhamasishana katika maendeleo mbalimbali na kadhalika. Sasa kizazi cha sasa hivi kuna miziki mingi inaendelea, mingine inazingatia mila na tamaduni zetu, lakini mingine kabisa tunaona inapotoka, kiasi kwamba utamaduni wetu uko hatarini. Kwa hiyo tukasema kwa mara ya kwanza, pamoja na kwamba maadhimisho haya duniani yalianzishwa tokea mwaka 75, lakini nchini Tanzania hayajawahi kufanyika. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kwa kushirikiana na TAMUFO, Makumbusho ya Taifa, tumeamua kuadhimisha siku hii muhimu, na tutakuwa na tamasha la karibu wiki nzima kuanzia tarehe 24. Na bahati nzuri sana tamasha hili linaenda kuangukia na siku muhimu ambayo pia tunaiadhimisha kama Makumbusho ya Taifa, na hii ni siku ya utalii duniani. Na utalii huu sisi tunao utalii tunaoita utalii wa kiutamaduni au kwa kizungu cultural tourism. Kwa hiyo tunaenda kuwa na event, tunaenda kuwa na matukio tofauti tofauti, lakini yenye kuhamasisha utamaduni, uzalendo.
Maadhimisho haya ni Tanzania Music Foundation kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa. Kwa kweli tumefurahi sana kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa ambayo kwa kweli tumekuwa tunatamani kwa muda mrefu tuweze kuwa na sisi na makumbusho za wanamuziki kama mataifa mengine ambayo yameendelea. Na sasa ndiko tunakoelekea. Katika maadhimisho haya watu watarajie kujifunza mambo mengi. Wengine walifikiri makumbusho ya taifa ni za wazungu, kumbe zipo kwa ajili ya sisi wa Tanzania. Lakini Tanzania Music Foundation pia imealika wanamuziki kutoka sehemu mbalimbali, watakuwepo katika jiji la Arusha. Tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujali wanamuziki na kazi zao ili ziweze kuwanufaisha wao wenyewe. Kwa hiyo kuanzia tarehe 24 tutakuwa kwenye uwanja. Uwanja huu tutaendelea kutaja, watu waendelee kufuatilia matangazo yetu. Kama unavyoona siku ya leo tuko hapa makumbusho ya Azimio la Arusha. Pana uwanja hapa. Tumeshaanza kufanya matukio mbalimbali katika uwanja huu. Lakini pia tutatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya siku ya kilele, ambapo tunajua watu watakuwa ni wengi sana. Watu ambao wamethibitisha kuja kutoka ndani na nje ya nchi ni wengi. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu 2021 kutakuwa na tukio ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Kabla ya uhuru, hata baada ya uhuru haijawahi kutokea. Ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kufanya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya muziki duniani. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kutoka sehemu mbalimbali wafike Arusha. Kama mnavyojua ni mji wa kitalii, wengi wakifika watafurahi. Kuna mahoteli mazuri, kuna hewa safi, kuna wataona maajabu. Hapa tulipo tunaambiwa ni katikati ya Afrika. Ni jambo ambalo kwa kweli mimi nilikuwa sijawahi kuona. Lakini pia hapa kumbe ndipo yalipoanzishwa Azimio la Arusha. Kwa hiyo kuna historia ya nchi yetu hapa Arusha.
Mimi ninashukuru sana kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia nafasi hii ya kufanya maadhimisho kwa mara ya kwanza, na pia nashukuru sana viongozi wa serikali wa mkoa wa Arusha, hasa mkuu wa mkoa, pia bila kumsahau meya wa jiji Mkurugenzi, mkuu wa wilaya ya Arusha, kwa kweli wametupokea vizuri sana. Hii kwanza nawapa pongezi kubwa, nikisema kwamba na sisi tumepata moyo mkubwa na tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega, na tutaifanya kweli Arusha ipate shamra shamra hizi. Na pia vile vile kuwakumbuka na wadau mbalimbali ambao wametusapoti na wengine wanaponisikiliza hapa najua watasapoti kwa hali moja au nyingine. Lakini nia hasa ni katika kusherehesha siku hii ya muziki duniani, kwamba kwa mara ya kwanza tunasherehesha hapa Arusha, na tutakuwepo na watu wa muziki mbalimbali, kuanzia muziki wa dance, muziki wa kizazi kipya, muziki ya ngoma za asili na miziki mbalimbali, hata mpiga filimbi tutasema kwamba karibu sana lakini nia pia ni kuanzisha makumbusho. Kama unavyoona tunashirikiana na makumbusho kwamba basi Tanzania ipate makumbusho zao, makumbusho za wanamuziki mbalimbali, makumbusho za utamaduni mbalimbali. Najua tunao makabila 120. Makabila 120, kwamba tunaweza tukapata ala mbalimbali za miziki yetu yenyewe ikihifadhiwa, na vile vile tunajua kwamba hata wanafunzi wa shule kuanzia darasa la kwanza watakuwa wanaweza kwenda sasa, twende makumbusho tukajifunze miziki ya aina fulani. Hapa sasa utaona kwamba tutapata tungo nzuri za Kitanzania, bila kusahau kwamba tungo hizi zitatupelekea kupata basi tamaduni zetu. Tutapata ladha halisi ya tamaduni. Najua tuna tamaduni nyingi, tuna miziki mizuri ukianzia ya pwani mpaka ya bara.
Hello Tanzania, naitwa Hafsa Kazinja, zamani siku hizi Christine Kazinja. Tuko mahali hapa siku ya leo tunazindua maadhimisho ya siku ya wanamuziki Tanzania. Tukiwa mahali hapa na tukiwa katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya Tanzania, siku ya wanamuziki Tanzania, tuko pamoja na Tanzania Music Foundation. Mi kwa sasa hivi naweza kusema kwamba wasanii, waimbaji, wanasanaa wote, waimbaji wa miziki yote, wasanii wa aina zote, ni siku yetu. Kwa hiyo tuwe wazalendo na kupenda vya kwetu, ni siku yetu, tunapaswa na sisi kufanya, yani kuwa wamoja na kuonesha kabisa kwamba kuwatia nguvu wale viongozi wetu ambao wao wanajitahidi kutuleta karibu, kutuleta pamoja, kutukusanya pamoja. Na sisi tupende ile siku yetu kama jinsi ambavyo tunaona wenzetu wakulima siku yao, wenzetu siku ya wafanyakazi, zipo siku nyingi. Na sisi basi ya kwetu leo Tanzania Music Foundation wameona basi si vyema waiache ipite tu, wakaona kwamba waifanye rasmi na iwe ni ya kitaifa kabisa, na tuifanyie jijini Arusha. Penzi wangu mimi kweli nakupenda, unajua ndo maana wanitesa, sio siri hani wanipa pressure, pressure, pressure. Ila sasa hivi hatuna pressure.